Sikitika au ni furaha sijui.
Kama Mtanzania lazima nisikitike kwa sababu kitu ambacho kinahuzunisha unajua kwa sababu Yanga amefungwa bao 3-1 na Medeama ya Ghana katika kombe la shirikisho hatua makundi dhidi ya timu hiyo ya Ghana.
Nini kimetokea hasa leo?
Yanga mara ya mwisho kabisa ilifuzu kuingia hatua robo finali kwa mashindano makubwa ya Afrika ilikuwa miaka 18 iliyopita, 1998. Sawa? Katika ilikuwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawakufuzu na kuingia hatua kama hii, wakaingia mwaka huu na wana pointi moja mpaka hivi sasa ambao walipata sare na Medeama katika mechi iliyofanyika hapa nyumbani. Na leo
Kimahesabu katika mechi, ukiangalia mechi mbili zilizobaki, wana timu ya Algeria, kuna Algeria na hebu tuwabarishe zaidi.
hesabu zinawabeba kiduchu, ingawa ndio hivyo. Tuanze na hiyo. Mabingwa wa Tanzania bara timu ya Yanga wameendelea kujiweka kwenye wakati mgumu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kufungwa bao 3-1 na Medeama ya Ghana. Magoli yote matatu ya Medeama yalifungwa kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo huo kupitia kwa Daniel Amoah aliyefunga goli la kwanza katika dakika ya 7 ya mchezo, huku Mohamed Abbas akifunga magoli mawili kwenye dakika 23 na 27. Goli pekee la Yanga la kufutia machozi lilifungwa na winga Simon Msuva kwa penalti katika dakika 25, na mapema kabisa katika dakika ya 9 mlinda mlango wa Yanga Deo Munishi Dida aliokoa mkwaju wa penalti uliopigwa na Malik Akwa. Kwa matokeo hayo Yanga imeendelea kuburuza mkia kwenye kundi lao baada wakiwa na pointi moja tu, huku Medeama wakipanda hadi kwa nafasi ya pili, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa dhidi ya Mo Bejaia ya Ghana, ya Algeria, na TP Mazembe yenyewe inaongoza kundi hilo ikiwa na pointi 7. Hilo ndo goli la Yanga la penalty la Simon Msuva. Litazame.
He had a clear-cut opportunity at go. They might not get a better one than this in this first half. So here's a chance. Keeper sent the wrong way. And the intent shown in the reaction after scoring, then in wanting to go in and get that ball and, well, get the game restarted with still plenty of time remaining on the clock. That's a good sign. Spirits are up.
I think you need to add something.
Haya, ndo hayo Yanga aliyowakuta na goli la kufutia machozi la penalty la Simon Msuva na kufungwa bao 3-1. Tuondoke kwa Yanga.